Umma imesema vita dhidi ya ufisadi havitapewa kipaumbele na idara hiyo katika kipindi cha miezi 3 ijayo, huku nchi ikiwa inaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Idara hiyo imesema itashughulika na makosa yanayohusiana na uchaguzi mkuu na ugaidi. Waris Kimathi anatupasha zaidi.
Taarifa kwa vyombo vya habari, ofisi hiyo ya mashtaka ya umma ikiongozwa na Noordin Haji imesema ijapokuwa kupigana na ufisadi ni mojawapo ya malengo makuu ya ODPP, hivi sasa wanaweka kipaumbele kwa kesi zinazohusiana na makosa ya kuvunja sheria za uchaguzi ujao pamoja na vitisho vya kigaidi nchini. ODPP imesema kuweka kipaumbele kwa kesi hizo kunawezesha idara hiyo kutumia rasilimali zilizopo vizuri. Wiki jana idara hiyo ya mashtaka ya umma ilitangaza kuwa haitaendeleza kesi za ufisadi dhidi ya viongozi wa kisiasa wanaowania nyadhifa za uongozi katika kura ya Agosti 9. Ofisi ya Haji imesisitiza kuwa sheria inakataza tu watu waliohukumiwa kifungo cha zaidi ya miezi 6 kutafuta nyadhifa za kisiasa, bali sio wale walio na kesi zinazoendelea mahakamani. Taarifa hiyo ilizua maswali chungu nzima kati ya baadhi ya Wakenya mitandaoni, wengine wakitaka kujua iwapo ofisi hiyo ina uwezo wa kupigana na ufisadi serikalini. Hatimaye Haji amewataka Wakenya kufuatilia kwa karibu kesi hizo zinazoendelea wakati wakiamua viongozi bora wa kuchagua wanapoenda debeni takribani miezi 3 ijayo. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.
Mtazamaji wangu, shukran.